Mfano jimbo la Itilima, kiongozi wa CCM wameshirikiana na wasimamizi wa uchaguzi kuchukua fomu kwa wagombea wa ubunge mpaka na madiwani wote. Sasa kipindi kamati kuu yetu ya chama imeidhinisha wagombea, imewaruhusu sasa na kuwapa barua kwenda kuanza kuchukua fomu, wanafika pale kwenye ofisi za msaidizi wa ofisi za msimamizi wa uchaguzi Itilima kuchukua fomu, wanaambiwa tayari mgombea wa ACT Wazalendo na madiwani wake wameshachukua fomu. Kinyume na sheria, watu sio wa kwetu, ni uhuni umefanyika, na hilo hatutolikalia kimya. Vivyo hivyo jimbo la Arumeru Mashariki, madiwani karibia wote wameenguliwa bila sababu ya msingi, na vituo vingine wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wakifunga vituo na kukimbia vituo vyao ili kuto kuwapa majibu au kuto kuwaeleza wameenguliwa kwa sababu zipi, ambapo hizo sababu zingewezesha kuweka mapingamizi na baadaye kukata rufaa. Naomba tuwaambie kwamba mapambano yanaendelea. Tunatambua kwamba ni safari ndefu kuelekea uhuru, na ni safari ndefu hii, si nyepesi wala sio laini kama tunavyofikiria. Inahitaji ujasiri wetu wa kupambana na ujasiri wetu wa kuendelea mbele kimapambano. Lakini pia kuna uvunjwaji wa haki za binadamu. Kuna taarifa nyingi tunapokea za utekwaji. Kama jana tu tumepata taarifa ya mmoja wa diwani wetu wa jimbo la Kivule amenusurika kutekwa. Tunafahamu kuna pale Bukoba mjini mgombea wetu wa ubunge wazazi wake wapo ndani kwa kisingizio cha kwamba mgombea ubunge sio raia, eti kwa sababu mgombea kwa kupitia kiti cha CCM alimwambia atoe fomu kwa vitisho akakataa. Kwa hiyo kwa sababu ana nguvu ya kiserikali ameweka wazazi wake ndani. Naomba tuwaambie kwamba mawakili wetu hawatochoka, watafuatilia hizi kesi na zitafika kwenye mkondo wa sheria na haki itatendeka. Sisi kwetu ACT Wazalendo, haki haiombwi, haki inapambaniwa. Uchaguzi huu kama nilivyoeleza awali, tuliamua kufanya uchaguzi wa kimapambano, na huu uwanja tuliouchagua ni uwanja wa kimapambano kweli kweli. Kwa hivyo hatutatishwa na engua engua, hatutatishwa na ukatwaji wa wagombea wetu, hatutatishwa na utekaji, hatutaitishwa na kamata kamata za viongozi na wagombea wetu. Sisi tutaendelea mbele kuhakikisha tunatunza demokrasia ya nchi yetu na tunahakikisha tunaitoa demokrasia ya nchi yetu kwenye mateka ambapo tunaona kabisa na tume inashiriki utekaji wa demokrasia nchini.